Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Nchi za Maziwa Makuu zimekubaliana kwamba vikundi vya waasi katika nchi hizo havitaruhusiwa kutumia rasilimali za nchi kuendesha shughuli zao za uasi na hivyo kuendelea kuleta mauaji katika nchi hizo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa pamoja viongozi waandamizi kutoka nchi hizo, mkurugenzi wa masuala ya utawala bora na mipango Balozi Ambei Ligabo amesema vikundi vya waasi vimekuwa vikitumia nguvu kunyang'anya rasilimali za nchi hizo ili kuzitumia kuendesha uasi.
Tumekuja hapa kuthibitisha mikakati na njia na mbinu ambazo tutaweza kumaliza na kuwa na certificate moja ya ICGLR, ambapo mtu yoyote kama ni mvunaji ama ni mwanabiashara wa madini ambaye anataka kutoa hapa madini ni lazima aonyeshe ile kibali. Na tuko na furaha kwa sababu makampani yote hata ya Marekani, Motorola ni members wa hii committee. Na members wa hii committee ni nchi zote 12 za maziwa makuu.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Fedha na Uchumi nchini Tanzania imesema imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia kaya masikini kutokana na maeneo hayo kuonekana kuongezeka kwa kiwango cha umaskini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Uchumi Daktari Servacius Likwelile amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao cha wataalamu wa sekta za maendeleo, ambapo lengo ni kuhakikisha kiwango cha umaskini kinapungua.
Angalia hapa nchini, mara nyingi watu tunasema umaskini haujashuka sana, lakini bado mtu atasema kiwango cha watoto wadogo kufariki kimepungua, kiwango cha vifo vya kina mama wazazi kinapungua. Ili maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna mengi zaidi yanajitokeza kuliko vipimo vya fedha tu. Kuna mengine zaidi ambayo ni muhimu katika kuangalia umaskini kuliko fedha, hizi money metric measures. Sasa nisingependa sana niseme sisi maskini sana kuliko Kenya. Mimi sidhani kama ni sahihi.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema imesaini mkataba wa kimataifa ambao utawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo ya nchi, kwa kuwa sasa wataweza kuwashirikisha katika ngazi mbalimbali za maamuzi katika serikali. Kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya vijana kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, James Kajugusi, amesema serikali pia inatarajia kuanzisha Baraza la Taifa la Vijana ambalo litasaidia kuwaleta pamoja vijana bila kujali itikadi zao.
Kama nchi pamoja na nchi zingine tumesaini mkataba wa vijana wa Afrika, na ule mkataba madhumuni yake makubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wanashirikishwa katika shughuli za maendeleo katika nchi zao. Lakini nimesema pia kwamba kama nchi sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutengeneza chombo maalumu ambacho vijana wataweza kukaa pamoja, wazungumze masuala yao, waishauri serikali, waweke mipango yao ya maendeleo, lakini waweke mikakati ya kutatua matatizo yao. Na hiki chombo ni Baraza la Vijana la Taifa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kipi kitajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kuelekea mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa.